Kichwa cha somo letu ni mwendelezo wa somo lililopita wiki iliyopita linalosema choka kukaa chini ya mretemu. Na tukasema mretemu ni nini? Tukasema mretemu ni mti ambao uliota jangwani au unapatikana jangwani, ambao mtumishi wa Mungu Elia wakati wa mapambano yake yeye na mfalme Ahabu na mke wake alijipatia stara pale, akaenda kwa yule mtu akaketi pale, na tukaangalia yule mtu na sifa gani, na tukaangalia pia yanayopatikana kwenye huo mti, na tukaangalia vile Mungu hufanya mtu wake akiwa kwenye huo mti. Na nikakwambia kwenye dunia hii tulionao kwa sasa hatutazami mti wa mretemu kama mti wa kawaida, kama mti. Tunatazama mti wa mretemu kama hali fulani, mazingira fulani, eneo fulani ambalo mwanadamu anaweza akajikuta siku moja yuko hapo. Nikasema mretemu inaweza ikawa umepambana na hali fulani haziishi, umepambana na majaribu fulani hayaishi, hali za maisha haziendi, ndoa haiendi, biashara haziendi, imani yako ni kama imestaki mahali, kuna vitu natamani viwe na haviwi. Tukasema katika mazingira hayo wewe uko kwenye mretemu. Na tukaangalia kwenye mretemu nini kinapatikana. Tukagundua kwamba mretemu anakaa watu ambao wamekata tamaa, mretemu anakaa watu ambao wamevunjika moyo, mretemu anakaa watu ambao ni kama maisha yamesimama kwa muda, vitu haviendi sasa, alichobaki nacho ni pumzi ya uhai pekee. Na tukasema mtu anaenda kwenye mretemu ili afe. Mtu haendi kwenye mretemu ili apumzike aende na maisha. Lengo la kwenda kwenye mretemu ni ili afe. Ndivyo ambavyo Biblia inatuambia kwamba Elia alipofika kwenye mretemu alilala pale, akasema Mungu aichukue roho yake. Maana kwenye mretemu ni mahali ambapo mtu ananyanyua mikono juu na kusema hii vita sasa nakubali imenishinda. Haleluya. So kwenye mretemu sio eneo la furaha, sio eneo ambalo unaingia kwa kutaka, ni eneo ambalo linakuvuta kwa lazima, huna namna. Ukifika point ya kusema sasa ni bora kufa, maana yake umefika level ambayo matumaini yako yote yameisha, nguvu ulizokuwa nazo kidogo zimefika mwisho, huna namna tena ya kuendelea, umefika mwisho sasa. Tunaita kwenye mretemu. So mretemu ni mti kwa kipindi kile, lakini kwa sasa mretemu sio mti, ni hali, ni mazingira, ni situations. Umesoma upati kazi, umehangaika na vyeti upati kazi, umepata kazi vita kazini, umeolewa hakuna watoto, umeoa hakuna amani, mambo hayaendi. Wewe tunasema uko kwenye mretemu. So kwenye mretemu hapa kuna tabia huwa hutokea. Tukaangalia kwa kifupi sana, tukaangalia tukaona kwamba ukiwa kwenye mretemu, mahali ambapo hakuna mtu anaweza kusaidia, mahali ambapo hakuna chochote, hakuna matumaini, Mungu ana tabia ya kuja kukusaidia. Na haji Mungu kama Mungu, anamtuma mtu, lakini huyo mtu wewe kwako sio mtu, huyo mtu kwako anakuwa ni malaika. Tukasema kwamba unaweza ukawa kwenye mapito ambayo hakuna mtu anaweza kumuelezea kukusaidia, lakini katika mapito hayo hayo ukashangaa anakuja mtu mmoja anakuambia usiogope, hapa unashinda. So hilo neno tu pekee, usiogope, hapa unashinda, ni sawa na tone la maji kwa mtu ambaye alikuwa na kiu kubwa sana akiwa jangwani, kwa sababu linakupa nguvu fulani ya kusonga mbele. Haleluya. So kwenye mretemu Mungu ana tabia ya kutuma watu waje watutie moyo, waje watupe sababu ya kusonga mbele. Ndio pale ambapo sasa huko kwenye mretemu hali ni ngumu, kuna mtu akikutazama hivi, wewe una hela, anakuona una hela, anakuja kukuambia niazime hela. Hivi unajua hiyo nayo ni sauti ya Mungu kwamba wewe mbona una hela? Haiwezekani eti mimi sina hela na maisha yangu yenyewe nayoishi yanaonyesha sina hela, kwa sababu ningekuwa na hela kuna maisha ningeishi. Lakini mtu bado pamoja na kwamba hauna hela, yeye anakuja na kukuambia niazime hela. Maana kuna kitu amekiona na anakuambia wewe una hela, ni vile tu kwenye hali hii, lakini una hela. Ndio maana hajaona mwingine kaja kwako. Haleluya. Haleluya. So kwenye mretemu ni mahali ambapo Mungu huwa anakutembelea, na akikutembelea anakupa matumaini. Tunaona kwenye Biblia wakati Elia amekaa kwenye mretemu, amelala kwenye mretemu pale, tunamwona kunguru anakuja, akampa nini? Chakula. So alimpa chakula mara ya kwanza, mara ya pili akampa tena chakula, akamwambia inuka ule, maana safari hii ni ndefu, safari ni ndefu sana. So kwenye mretemu mtu anakaa kichoka. Mungu akimtembelea kwenye mretemu na kumjaza imani, kumjaza ujasiri, kumjaza matumaini, anaamka kwa nguvu ya ule ujasiri aliojazwa nao, ndo anaingia nao kwenye mapambano tena upya ya maisha. So mretemu huu unaweza ukawa nini? Unaweza ukawa uchumi, unaweza ukawa ndoa, unaweza ukawa mapambano ya kutimiza ndoto. Kila mtu ana ndoto kwenye maisha. Una ndoto lakini haitimii. Una maono lakini kama hayatimii.
Upo kwenye nini? Kwenye mretemu. So kwenye mretemu kuna kujazwa nguvu. Usitoke kwenye mretemu kabla malaika hajaja. Usilazimishe kutoka kwenye mretemu kama muda hujafika. Yaani ukiwa kwenye mretemu, pamoja na kwamba nia yako umekata tamaa, lakini usikubali kabisa kufia hapo, kwa sababu kwenye mretemu mtu hafi. Kwenye mretemu mtu anasubiria kujazwa nguvu na matumaini na kusonga mbele. Kwenye mretemu mtu hafi. No. Eliya hakufia kwenye mretemu, ingawa nia yake ilikuwa ni kufa, utayari wake ulikuwa ni kufa, lakini Mungu alimsaidia akamjaza nguvu na matumaini pale. So inawezekana kuna hali unapitia ambayo kabisa kiutaalamu ni kama imesha kumaliza nguvu, lakini maada mimi naongea na wewe hapa sasa hivi, mimi ndio yule malaika anayetumwa kujaza watu nguvu. So nakwambia usikate tamaa, unaweza ukanyanyuka hapo na ukasonga tena. Tunaona Eliya pamoja na kuwa ni nabii mkubwa sana aliyeaminiwa na Mungu, alikimbia baada ya kupewa taarifa ya kutisha kutoka kwa Yezebeli. Unaposikia taarifa yoyote mbaya, inaua ujasiri ndani yako, na hata kama unaamini sana Mungu kiasi cha kushusha moto, na bado imani yako inaweza ikapigwa tu. Point yangu ni nini hapa? Eliya pamoja na miujiza 7 aliyoifanya, Eliya ameshusha moto, Eliya amezuia mvua, Eliya amelishwa na kunguru, Eliya amepiga manabii 400, si ndio? Eliya huyu farasi wake amekuwa na nguvu na spidi kuliko farasi wa mfalme, lakini huyu Eliya aliingia kwenye mretemu. So kwenye mretemu hawaingii watu wadhaifu. Kuna mtu ananisikiliza sasa hivi kupitia YouTube au Facebook anajiuliza mretemu ni nini? Mretemu kibibilia ni mti, eneo ambalo Eliya alikimbilia kujificha na kutaka kufa. Lakini leo hii mretemu wetu sio mti. Mretemu wetu ni hali zetu za maisha. Hali zetu za maisha. Unakimbizana na ndoto kama Mheshimiwa Tundu Lissu yupo kwenye mretemu wake sahihi, ana ndoto anapigana nayo, kuna future anaiona, kuna hatua, kuna sehemu anaona, lakini sasa hivi sasa analazimika kukaa kwenye mretemu. Nani wa kumsaidia? Fedha haiwezi kumsaidia, ndugu hawezi kusaidia, familia haiwezi kusaidia, marafiki hawezi kusaidia. So ni kama mwisho wa ndoto sasa, kwamba hapa siwezi kutoka tena, hapa ndo imeisha. Mbele yako kuna kesi hii hapa inakutaka umalizikie hapo, lakini ndoto inakuambia hapana, kuna sehemu unaenda. So pale wa kukutoa pale ni nani? Ni Mungu pekee. Ndio maana ya mretemu. Situations of life. There are things you cannot move by your own. Kuna vitu huwezi kuvisogeza mwenyewe, huwezi. Huwezi. Let's say wewe ni mama, umeolewa, huzai, ni tasa. Haya unafanyaje? Elimu yako inaweza kuweka mtoto huko ndani? Haiwezi. Degree haiwezi. Uprofesa hawezi kuweka mtoto huko ndani. So unafanyaje? Mganga hawezi. Dokta amepima vipimo vyake vimefika mwisho, hawezi. Nani anatakiwa afanye kazi pale? Mungu pekee. Upo kwenye nini? Kwenye mretemu. Upo kwenye mretemu. Biashara hii hapa, umeweka nguo nzuri za kuvutia, wateja hawaji. Frame umelipia, location ni nzuri, nguo nzuri za kuvutia ziko hapo, wateja hawaji. Uko kwenye nini? Kwenye mretemu. Shule hii hapa, unasoma vizuri, unaelewa, pepa ikija chali, unapambana, pepa ikija unafeli. Upo kwenye nini? Kwenye mretemu. Una ujuzi fulani wa kufanya vitu fulani, ajira ziko wapi sasa? Hakuna. So mretemu si tu jambo la kiroho kwa watu wa rohoni, ni jambo la kawaida kwa watu wote. Haleluya. Haleluya. So Eliya alikimbilia kwenye mretemu, pahala ambapo ndio kimbilio lake. Aliona ndio kimbilio lake. So na wewe pale ambapo unakimbiliaga mwisho, ukishajaribu kila kitu kikishindikana, unakimbilia kwa nani? Maana yake ukienda kwa mtu ili akustiri, ndio umemfanya kuwa nani? Mretemu. Kama ni kanisani ndio unakimbilia, maana yake kanisa nimekuwa ndio nini? Mretemu. Kama ni kwa shosti, shoga, ndugu yangu ni stiri na kasherehe, lakini naona kichwa changu mimi kina chogo, niazime wigi lako unistiri, yule ndio mretemu wako sasa, ili akuhifadhi chogo lako lisionekane. Haleluya. Shosti na wageni mimi, mahotpot yangu kama unavyojua, mfuniko na nani vimeshikana. So fanya namna sasa. Mfuniko na plastiki havijashikana. Nikinyanyua hivi na plastiki inaonekana, ni lazima mahotpot yako mazuri na wageni. Ndio mretemu wako umekimbilia pale kupata stara sasa. Hiyo ni level ya kawaida ya kimaisha.
Tuje kwenye level ya kiroho sasa. Mavitu makubwa, maono makubwa. Kila ukijenga kwenye familia yako unajiona wewe ndio mkombozi. Lakini wewe ambaye ndio mkombozi sasa, mambo yamestack. Kwa nini mnaweza mkawa mko 10 kwenye familia, lakini eti wewe ndio ukiangalia familia yako unaumizwa na yanayoendelea? Unatazama wadogo zako unasema mimi ndio kubadilisha ya maisha. Unamtazama mzee anapopambana unasema mimi ndio kubadilisha ya maisha. Kwa nini nakukera wewe? Kwa nini? Kwa nini sikere wengine? Na pengine kuna wengine wana hali fulani nzuri, wanaweza kufanya chochote na hata hawafanyi. Wewe ambaye huna kitu inakuumiza. Hii nyumba haipaswi kuwa hapa, haipaswi kuwa hivi. Hawa wazee wamepambana, lazima unabadilishie maisha. So ile hali inavyokutesa huko ndani ndio mretemu sasa. Unatamani kufanya vitu viende na haviwezi kwenda kwa sababu una uwezo. Ndio nini? Ndio mretemu. Ndio mretemu. Hebu tuangalie kidogo kwa nini watu wana penda kukaa kwenye mretemu, au kwa nini inatokea watu wanakaa kwenye mretemu? Kuna sababu watu hawakai tu kwenye mretemu. So vyanzo vya watu kukaa katika miretemu ni nini sasa? Vyanzo vya watu kukaa katika miretemu au katika mretemu. Mtu haamki tu asubuhi pap niko chini ya mretemu. Kuna chanzo. So namba moja, mtu hakai kwenye mretemu kwa kutaka, isipokuwa kuna kitu kinatokea. Kitu gani? Jambo la kwanza, hofu na vitisho. Hofu na vitisho. Ukiona mtu anakaa kwenye mretemu, kuna hofu imeingia ndani yake, kuna vitisho vimeingia ndani yake. Umeshaambiwa una miaka mingapi? 27. Huna mchumba, huna mume, aisee, umetazekea kwako, utazekea kwenu. Vitisho hivyo tayari. So vinaingiza nini? Hofu. So ile hofu inakufanya unajiona basi tena. Imagine wewe ni mrembo, ulikuwa unaoga vizuri, unasuka, unajijali. Una date na mtu kwenye mahusiano anakuambia hivi, hautapata mtu kama mimi. Alafu ndo anakuacha hapo, anakuachia hilo neno. Hautapata mtu kama mimi. Alafu na wewe unaliamini hilo neno. Unashangaa upati mtu, unasema yale maneno ya yule jamaa ni ya kweli. Yameingiza nini? Hofu. So ile kujiremba tena, kwisha. Kuoga tena, kwisha. Kuna masista wanaoga mara moja kwa siku. Masista anaoga akitoka, asipotoka anaosha tu baadhi ya sehemu. Sorry, sasa tafanyaje? Sinawaambia mimi. Kuna wadada tunawajua anaoga akiwa na mtoko, hana mtoko, anaoga baadhi ya sehemu tu ila asinuke. Basi huyo ameshakata tamaa na maisha. Yaani ashajiona kwamba hamna namna, nani anayenitazama? Mbona naogaga mara nyingi? Nani anayenitazama? Mimi si nimekaa hostel najua. Mimi nioge naenda wa? Nioge naenda wa? Hamna, siogi. Mdada mzima anaingia bafu na kikopo tu hivi. Unajua tu kiutu uzima, anaweza kuosha baadhi ya sehemu tu. Basi ni mdada huyo amekata tamaa. Ashaoga mara nyingi. Pss, pss, hakuna. Anaona basi bana mimi nishazeeka bana. Au mimi sionekani tena. Na roho ya kukataliwa. So na roho ya kukataliwa, hakuna roho ya kukataliwa. Namba moja, majira yako yakuwepo hapo, kwisha. Wewe umekulia hapa. Vijana hapo wote mshazugazuga ujanani, ujanani, ameshakujua, mnajuana, mshacheza michezo ya kibaba na mama. Umekulia hapa hapa, unategemea kuoa, anakuoa kwa lipi? Hapa hapa mzee. Eneo hilo hilo wewe kwa mfano mimi nimekulia kwetu pale, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani. Alafu kwenye michezo ya kibaba na mama tumecheza udogoni. Leo umekuwa ndio uko nao hao. Mimi nazeekea nyumbani. Toka! Badilisha mazingira sasa. Nenda kwa shangazi mbali mjini huko. Kule hawakujui. Hivyo unajua malaya aliyekubuhu Kahama, akija Morogoro ni nyama mpya. Hujaelewa hii. Elewa. Hiyo anaelewa watu wa mjini pekee. Si ndio? Yule malaya ambaye akipita Kahama pale, wakaka wanafanyaje? Wana pu, pu, toka 90 mpaka leo upo tu. Akiingia Morogoro wazee wanapaki magari. Nini hiyo? Shughuli mpya imeingia mjini. So location matters. Mazingira yana maana. So mazingira yakikuzoea yanakumeza. Nimesemaje hapo? Sasa ukimezwa mazingira yanayoonekana ni nani? Ni wewe, ni mazingira. So tukikuangalia wewe, tunajua tu kwamba hali yako ni mbaya, uchumi huna. Kwa sababu gani? Mazingira yamekumeza. Ukiniangalia mimi hapa, mazingira yamenimeza. Mimi nimeameza. So mtu akija hapa anasema, jamaa hata kama kosa kosa lakini za kula hazikosi, si ndio? Si ndio? Na sio tu kwenye mavazi, hata kisura nacho unatabasamu ndio tu. Kama unadaiwa kodi ya nyumba, just relax, enjoy life, tabasamu, force, si ndio? Wazungu wanasema fake it until you make it. Manake nipe kwa Kiswahili sasa, fake manake
Fanya kile ambacho sio cha uhalisia ili kije kiwe cha uhalisia.
Mpaka kiwe cha uhalisia. So mimi hapa nilipo Kinsachi hapa ninavyoongea na wewe, huko na wewe hapa ni wewe, tuna kipindi cha kutolea line tu sasa. Lakini nimefika na kisuti cha gharama, uongo? Si ndio? So wakiitwa watu ambao wanaonekana ni watu na mimi sitokei. Haya, na kitu mfukoni. Sina. Nafanyaje hapa? Na fake. Sema na fake. Mimi sisema na fake, nasema na fake. Fake sasa. Hata kama unatabasamu, amka asubuhi sema asante Yesu ni mzima wa afya. Ha! Na mimi nimekumbukwa, nimepewa uzima, naishi. Toka nje sema Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wapangaji habari zenu, mnaendeleaje? Hata kama umepanga sema wapangaji habari zenu, wewe fake life sasa. So watu wanakaa kwenye mretemu, watu wanakata tamaa na maisha. Sio kwa sababu kweli maisha ni magumu, sio kweli. Kuna watu hawana maisha mazuri lakini wana ujasiri, wanajua kupambana na hali zote zinazokuja. Mimi nawaheshimu wa mama. Yule askari unayemwona na mabomu na kila kitu, mabomu muda wote amekunja sura. Kuna time anaambiwa baby, ya moto ya baridi. Nasema ya moto. Si ndio? Kumbuka mchana amepiga, amevaa masilaha anaenda vitani. Ni abudu baba muda wa kuabudu, hana time. Kanisa anapita tu anaabudu, anapita na muda. Haheshimu ibada. Wenzake wanaenda kanisani, yeye hana time. Lakini kuna muda anatoa message, baby unakuja? Na hatumi unakuja. Na akiona mtamcheka anapiga simu, anakuja pembeni huko. Mary, mbona unanisumbua kiasi hiki? Mwenzio mimi nakupenda Mary, au huoni? Huyo ni nani? Ni kamanda. Lakini amepita kanisa hajasali. Ila huku anambembeleza nani? Mary. Kuna mwanaume ambaye kanisani hataki kwenda. Ila kuna mwanamke akimuoa atalazimika kwenda kusali. Kwa sababu gani? Kuna nguvu huyu mwanamke anayo. Namna ya kumshawishi jamaa ambaye hampendi Mungu akaanza kusali. Hata mlevi anaweza kaja huko anaimba anaimba, akifika tu mwanzo wa kanisa hapo automatic anakaa kimya. Na hajaambiwa na mtu. Hivyo unajua mimi najiuliza kitu. Mlevi anatoka huko anaimba matusi, akifika mwanzo wa kanisa hapo kimya. Anapita. Akipita tu kanisa anaanza matusi, kelele. Hiyo ni automatic. Siku nyingine mimi niko hapa sio na kina Lawrence na nani. Mlevi kapita kaniona kaja mlangoni. Kafundishwa na nani? Ulikuwepo eh? Kafundishwa na nani? Yaani kwamba huko niombe kwa unyenyekevu. Kafundishwa na nani? Ni automatic. So, sababu ya watu kukaa kwenye mtetemo ni nini? Hofu na vitisho. Kumbuka vitisho vinaleta nini? Hofu. Wewe utafanikiwa kweli wewe? Hawezi kufanikiwa. Wewe wangapi? Watatu. Dada yako ameolewa. Mwingine anayefuata, wewe. Basi na wewe hutaolewa. Tayari hofu hiyo hapo. Kingine kwenu hawaolewagi. Na ni kweli ukiangalia shangazi yako hakuolewa. Do you know mimi mashangazi wangu wengi nawajua. Sijajua wajomba zangu kwetu. Yaani mashangazi wangu wengi nawajua mashangazi lakini masingles. Mara nyingi mashangazi wanaga waume, sijui inakuaje yani. Mashangazi wengi wameshaachikaga. So kwetu kule mimi na mashangazi kibao. Wengine walifiwa na waume zao nikiwa najua, wengine tu hawana waume tu, yani ni mashangazi tu. So wale ambao walikuwa wanaona mashangazi kipindi kile, ndio wewe shangazi wa leo, wewe umeolewa. Nani shangazi vile vile? Kwa nini neno mshangazi imetoka wapi? Mashangazi nyumbani kwetu wanakogawana wanaume. So wewe umekuwa ukiwaona. Nani hao? Nani hao? Shangazi zetu wale, si ndio? Leo hiyo umekuwa. Wewe ni nani leo? Wewe ni shangazi sasa. So wale wadogo wa kwenu wale ndio wanakuona wewe ndio shangazi leo. Shangazi, shangazi, umeolewa wewe. So unaambiwa wewe shangazi yako ameolewa, hawajaolewa na wewe hujaolewa. Kwa hiyo na wewe ni mshangazi. Ndio unakuwa mshangazi sasa. Hofu. Lakini mtu yote ambaye anajua vitisho vinaleta hofu, hawezi kuviruhusu. Kwa hiyo mfano mzuri. Mimi wiki yangu imeenda vizuri. Sina simu ya hofu, sijapigiwa vitisho vyote. Nakuja nakutana na Bwana Asheri, na nakutana na Baba Askofu pale. Baba Askofu anaanza kunitisha. Baba, mafundisho yako ukifundisha mpaka mimi najiuliza mara mbili mbili, mpaka natoka kuangalia, ndugu yangu huwezi kunilinda wewe, huwezi hata utoke uangalie. Defender ikija utakimbia vile vile. Kwa hiyo hata utoke uangalie, jamani askari yule, utaangalia utawaona. Lakini pia huwezi kuwazuia walichotaka kukusudia. Kwa hiyo Yesu alimwambia Yuda, rafiki, fanya kilicho kuleta. Wewe umekuja kunisaliti hapa, issue ya kutaka kunipetipete, Yesu jamani, nabarikiwa na mafundisho yako ni unafiki, fanya kilichokuleta. So baba askofu, hata uende huko nje, sisi tunaomba hapo, unaangalia huko nje. Kwanza Mungu anakucheka kwamba Yesu, ina maana wewe una uwezo wa kuwazuia sasa.
Sisi tunaomba hapo, unaangalia uko nje mazingira namna hii. Mungu anasema okay, endelea kuangalia. Anakupuuza. Kinachofanya enda kaangalia kwa nini? Hofu. So yuko kwenye nini? Mretemo. Kinachosababisha watu wakae kwenye mretemo ni nini cha kwanza? Hofu inakujaje? Kuna kitu? Elia alisikia nini? Yezebeli alituma mjumbe. Mjumbe akasemaje? Kesho muda kama huu, kama roho yako haitakuwa sawa na wale manabii uliowaua, Mungu wangu mimi anifanye vibaya na kuzidi. Elia akasema ni mwanamke huyo. Mume amepambana na Elia ameshindwa. Ahabu amepeleka ripoti kwa mke wake kwamba mke wangu kipenzi, Elia ameua manabii wako. Wamekuwa wangu toka lini? Wewe ndio mfalme. Mimi ni queen, wewe ndio king. Lakini mwanamke amefika mwisho anamwambia manabii zako 450, jamaa kawaua. Na kama isitoshe, jamaa kafunga mvua. Na kama haitoshi, jamaa katoroka, so katuachia msala. Na mwanamke akasema hamna shida. Mwanamke akajipanga, anaweka wigi lake sawa. Lakini taarifa zimeenda. Elia hajakimbia kwa sababu ameona moto. Elia hajakimbia kwa sababu ameona mtutu. Elia hajakimbia kwa sababu ameona chochote. Elia amekimbia kwa sababu amesikia taarifa. Wewe umesikia nini? Wewe umesikia nini? Wewe unaanza biashara unaambiwa tu wanaofungua hii biashara, wanaofungua hii biashara hawafanikiwi. Moyo wako wote kwenye biashara, bwi. Ari ya kupambana kwisha. Kwa nini? Taarifa. So kwa mtu yote ambaye ana malengo ya kufanikiwa kwenye maisha, zuia nini? Taarifa inayokuletea nini? Hofu na vitisho. Akikwambia hautaolewa, waambie we hamjajua. Mimi yangu itazidi hizo zingine zote. So lazima wengine wote waolewe ili nione zilikuwaje, ili yangu ikija kufanyika iwe ya mfano kwa vizazi vijavyo. Ushazima hiyo hofu tayari. Sasa unaambiwa hivi, dada, unazeeka. Kuna wimbo siku umetoka nasikia unaimba umezeeka tafuta Bwana. Wanaitika wengine umezeeka. Mnaujua? Hebu tuimbe kidogo Umezeeka tafuta Bwana. Umezeeka sauti imekauka sana, supportini basi vipi wazee? Wewe itika tu hivyo hivyo. Sikia sasa. Umezeeka tafuta Bwana. Umezeeka tafuta Bwana. Umesikia? Ndio mzigo huo sasa. Hebu imagine sasa uko busy, afu mletee msema lazima aje mtu akwambie. Unaweza ukawa unajiremba, upo kwenye kioo, unapaka kiwanja hivi. Sauti hii hapa, umezeeka tafuta Bwana. Taarifa zingine sio lazima usikie. Zingine zinakuja tu zenyewe, zenyewe. Zenyewe. Sababu ya pili, kuchoka na uchovu wa maisha. Kuchoka na uchovu wa maisha. Maisha yenyewe yanachosha. Hasa pale ambapo ndoto yako haikamiliki. Una ndoto fulani unapambana nayo haikamiliki. Una ndoto fulani unapigana nayo haikamiliki. So unachoka sasa. Hebu waza kwa mfano, umesoma vizuri, elimu unayo, haujapata kazi, maisha ni magumu. Unasema sasa kuna faida gani ya kuishi? Kwenu huwezi kukaa mpaka umekusha kuwa mtu mzima, huwezi kuenda kukaa. So ile hali sasa ya kuchoshwa, yani unachoka. Mimi nachoka na maisha, hayana ladha. Sipati ninachokitaka, sifurahi chochote. So ni kuchoka na uchovu wa maisha vinapelekea mtu kuwa kwenye nini? Kwenye mretemo. So hali nyingine inayopelekea watu kuwa katika mazingira haya tunayoelezea ya kukata tamaa ni pale ambapo unachoka, unachoshwa na maisha, unachoka. Mimi nimechoka ya maisha bwana. Kwani wangapi anasema nimechoka? Si ni wengi? Nimechoka. Jana nilikuwa nasoma ujumbe mmoja, jamaa mmoja alikuwa anaumwa kansa. Akaandika kwenye status kwamba kwanza akaongea na madaktari wampige sindano afe. So kama ameandika kwenye status kwamba jamani, muda wangu wa kuchoma sindano na kufa umekaribia. Sifi kwa sababu ugonjwa unaniua, ila mateso ni makali, siwezi kuvumilia, nimechoka. So nawaaga ndugu zangu, nawapenda. Imagine unaandika message ukiwa unajua bado dakika kadhaa nachoma sindano nilale usingizi ndio nife. Niliona jana wakati nakuja hivi kwenye status ya mtu. So jamaa yuko alikuwa Jerumani, anasubiria dakika kadhaa tu zifike. Sasa Ulaya zipo kwenu? Haruhusu.
So kuna nchi zingine wanaruhusu. Imagine kwa mfano unaumwa sana, mateso ni makali na unajua siwezi kupona. So kuliko uende kuteseka na matumaini ya kupona hakuna, unatesa watu. Jamaa anatoa maamuzi mwenyewe. Bana, nisaidieni tu bana, mimi nipumzike. So unapiga tu mzigo shwa, unaaga kabisa ndugu zako nini, unachomwa sharp, unalala. So mtu sio kama anapenda, ila amechoshwa, ugonjwa umemchosha. So unaweza kuwa unachoshwa na hali fulani ambazo zinakufanya unachoka. Umeelewa vizuri eh? Unachoka, sio kwamba vitu, sio kwamba kupambani. Unapambana ila vitu haviendi. Sio kwamba wewe ni mvivu, sio mvivu, vitu haviendi. So inachosha. Lakini mimi naomba nikwambie leo mbele za Mungu, Mungu yule ambaye alikuvusha kwenye jaribu la kwanza ana uwezo wa kukuvusha kwenye jaribu lingine kama ukiendelea kushikilia imani yako hapo hapo. Wakati mwingine Mungu anataka tu aone nini? Imani. Imani yako kushikilia ndio vitu haviendi. Je, umegeukia waganga? Ndio vitu haviendi. Umegeukia marafiki? Ndio vitu haviendi. Umemgeukia nani? Kwenye mretemu Mungu hataki umgeukie mtu yoyote. Umsubirie yeye mwenyewe. Ndio umesoma, ndio una kila kitu, lakini huna kazi, una professional, huna kazi. Je, ukae tu nyumbani hivi? Pambana. Katika ile kupambana, endelea kumtumainia nani? Mungu. Mungu aliyekuvusha kwenye lile ana uwezo wa kuvusha na kwenye hili. Mungu aliyekuvusha kwenye lile anao uwezo wa kukuvusha na kwenye hili. Mbona hilo sio la kwanza kwako? Mbona kuna mengi ambayo Mungu ashakuvusha? Mimi mwenyewe naongea na wewe hapa, nimeshaingia kwenye vimeo, sio nitumie neno gani? Nimeshaingia kwenye majanga fulani ambayo nikajua kabisa kwamba yani mpaka namwambia Mungu, Mungu kinivusha kwenye hili, sirudi tena. Kwa mfano mimi wenzangu hata namtafuta Mungu kwa bidii. Sasa unajikaza miaka hujaanguka. Unajua wokovu kwa kijana unakuwa mgumu kwenye eneo moja tu sana. Mengine unaweza ukashinda uongo, unaweza ukashinda nini. Na kwenye uasherati hapa hapo unaomba neema ya Mungu. So umekaa umemaintain kama mwaka hivi, hujakosea. Siku unakosea tu ombi lako, Baba, naomba unisamehe hili tu, rejeshe Roho wako Mtakatifu, rejeshe amani yangu moyoni, niende kukuamini, niende kuwa na amani ninapokuita. Baba, nikirudia tena nifanye vyovyote. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu kwenye mateso sasa unakosa amani. So unaapa nifanye vyovyote. Ukikosea tena, Baba nisamehe na hili tu, wewe ulinisamehe kwenye ile lingine ukulihukumu, basi na hili. So kama kweli kuna jambo ambalo unajua Mungu alishakuvushaga, amini kwenye kwamba hata haya tulionayo ni mapito tu, hayadumu. Hayadumu. Dogo alizaliwa akiwa na umri 0. Leo hii ndio wewe hapo. Kuna miaka ulikuwa na umri 0. Leo hii ndio wewe hapo. So kuna namna Mungu amekuvusha hapa, amekupigania hapa. Imagine kuna mtu anaongea na wewe hapa, amekufa akiwa na miaka 5, kamezikwa. Eti wewe upo unaishi, Mungu hakujui? Unataka kuniambia Mungu hakujui? Kuna mtu amelala asubuhi ya leo, kaamka, anaenda kucheki, figo imefeli. Wewe hapo ulipo hujui hata figo imefeli, yaani unachojua ni mzima kwa sababu huumi na kichwa, si ndio? Kuna mtu haumi chochote, lakini alisikia tu kama hali fulani, kwenda kucheki, kaambiwa mzee, figo imefeli. So kuna namna Mungu anatusaidia kwenye hali zetu ngumu. Hata kama hatuoni, Mungu anatusaidia wapendwa. Ila sisi tumempa Mungu kazi ya kutufanyia kila kitu. Yaani Mungu ndo aombe, kuomba hatuombi. Mungu ndo aombe, Mungu ndo asikilizie, Mungu ndo afanye kila kitu. Haiwezekani. Omba. Omba asubuhi, hujajibiwa, omba mchana. Hujajibiwa, omba usiku. Hujajibiwa, kesho unaanza upya. Ombeni bila koma. Wewe mbona unakoma sasa? Mimi najua mama leba anaacha kupush pale ambapo mtoto ametoka. Kama bado mtoto hajatoka, push. Kupush ni kuzuri? No, kuna nini? Maumivu. Lakini una push kwa sababu kuna kitu unakitegemea. Haleluya. Kupush sio kuzuri, tunajua. Lakini kwa tunaendelea kupush, tunajua kwenye kupush kuna kitu tunatarajia hapo mbele kukipata. Na rafiki yangu mmoja alikuwa mrembo sana, wa kike, mrembo sana. Akapata ujauzito kabla ya ndoa. Akaona urembo wangu umeishia hapa. Yaani anaweza kukata tamaa tu kwenye mimba. Kwamba maana unajua ukiwa mzuri wanaume wengi, fulani takuoa, fulani wewe ni mzuri. Yaani mdada ukimsiki huko juu hivi. Wenzetu upande wa pili wanasema mashallah. Sijatamka vizuri, sijaipatia, lakini kuna mashallah. Alafu hapa hivi. Kimeminya. Alafu kwenda hivi. Ha!
Mtanisamehe na hapa nawakilisha wanaume wenzangu. Kwa mwanaume yoyote ambaye Bwana amemuumba kikamilika, Bwana Mungu amemuumba kikamilika, akipishana naye, hata kama usigeuke, ila kuna namna unakaza kwa sababu wewe ni mwanaume na hutaki usiheshimike. Kwa unakaza, lakini kibinadamu unatamani ufanyeje? Okay, kwa mbele nimeona, vipi kwa nyuma? Lakini ukikumbuka watu wananichukuliaje? Unakaza. Ndivyo alivyokuwa. Mimi sinamjua, mimi ni prophet, sina niko na nishaoa basi sina mpango. Lakini kuna namna nasubi kozi naye moja. Ila kuna namna tukipishana hivi. Yaani nasema tukisema prophet mambo safi yuko vizuri eh. Ah bwana nimesikia jana mko redioni. Tumesalimiana kabisa ameondoka. Nikipita hivi akili ananiambia geuka angalia uumbaji wewe. Nasema no, naheshimika bana. Lakini nitafika hapo mbele nitazuka au nitaendelea na safari. Lakini akapigwa mimba. Angalia dada mzuri, hajaambiwa ni mbaya, ni mzuri. Kapigwa mimba. Uzuri wote kausahau. Alishasikia kwamba mtu ukibeba mimba unakuwa mbaya, tumbo linakuwa kubwa, si saa 6 inakuwa saa 12, si nini. Sasa hivi ukimuona he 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 hautaamini. Kabadilika. Sio kweli kwamba eti kwa sababu ya kuzaa. Taarifa aliyoingizwa huko ndani. Ameamua kuchoka na maisha ya kunyonyesha. Mbona watu wangapi wananyonyesha na wako tu vizuri? Si wengi tu. Nani anamjua Zari? Ah, mnajifanya hamjui Zari the boss lady. Unaona walokole? Hamjui Zari nyie, si ndio? Hamjui Zari eh? Wewe Zari ukiambiwa na watoto wangapi? Watano. Hey, mimi nilikuwa najua wanne. Au unaweza kaamini? Mnada safi. So unaweza ukawa mbaya, sio kwa sababu maisha wewe ni mbaya, ila kuna kitu umekipokea umekiamini. Ubaya ukakuvaa wa. Lakini kiasili au kiuhalisia wewe sio mbaya. Kuchoshwa na nini? Kuchoshwa na maisha. So ukichoka na maisha unavunjika moyo, unakata tamaa. Unajiona ili mradi tu. Dada wale leo waambia mwanzoni alikuwa anaoga kwa siku mara mbili mpaka mara. This time anaoga akiwa na mto. Tena hali ya baridi kabisa. Ha. He. Hali ya baridi kabisa. Anao watu. Point ya pili inafanya mtu akae kwenye nini? Kwenye mretemu. Point ya tatu, kujihisi mpweke na kutothaminiwa. Wangapi wanapitia hiyo hali? Kujihisi mpweke na kutothaminiwa. Andika hapo unijibu hili swali. Maana kuna watu wanajifanya eti hawapitii hizo hali. Kuna kitu automatic tu unajikuta tu hivi watu wananithamini kweli? Hivi watu wananipenda kweli? Hivi watu wanatambua mchango wangu kweli? Hakuna anayesema nakudharau. Ila wewe mwenyewe unaanza kujihisi tu, mke wangu ananidharau, ndugu zangu wananidharau, hivi mume wangu mimi anaheshimu, na hajakuambia. Ndio maana point anasema kujihisi. So huenda hawakudharau, na huenda kweli wewe sio mpweke, ila unajihisi wewe, mi au labda mimi hanitambui thamani yangu. Hivi kwa mfano, hujawahi kuwa kwenye mazingira fulani, hujaambiwa hustahili kuwepo, ila unaanza kujitenga tu wewe mwenyewe kwamba labda mimi sistahili kuwepo hapa. Haya, hiyo hali kukutagi. Yaani hujaambiwa hustahili, ila automatic wewe mwenyewe tu kama unajitenga tu. Nani namtokeaga? Hiyo ni automatic. Au unapita stendi mjini, unaona magorofa fulani unasema hivi, yale sio kwa ajili yangu. Yaani kuna watu husika wanatakiwa kuingia kule. Kuna mtu amekwambia hufai kwenda? Hakuna, ila umejihisi wewe mwenyewe. Yaani umejishusha wewe mwenyewe. So hiyo nayo inakufanya unakaa kwenye mretemu. Kujihisi mpweke na kutothaminiwa. Unajiona wewe si cha maana. Nani aliyekuambia? Wewe unajiona wewe. So hii ni issue ya huku, kuna kitu huku nakijua kinafanya unakaa kwenye mretemu. Ujasiri wote ulionao unaisha nguvu kwa sababu tu kujiona hapana, si stahili. Nani aliyekuambia ustahili? Ila wewe mwenyewe. Hata sasa hivi hapa hivi ikitokea pap, wakija wageni pale, watu wa heshima, nikisema hivi hivi, nani anaweza kaenda kukaa nao na kuongea nao mawili matatu wakati namalizia ibada? Kila mtu atatamani ampendekeze mwenzake. Ni ngumu mtu kusema mimi. Uongo kweli? Uongo kweli? Huyo unayemtaja maana yake ni nini? Umempa thamani. Alafu wewe umejishushia. Sasa nani kakwambia wewe hustahili kwenda kukaa nao? Kwa nini unasema hivi, hamna shida naenda kukaa nao mimi. Unasema hivi, baba askofu kakae nao pale. Au utasema no, nadhani ungeenda. Yaani kwa nini? Maana yake unaona mimi sistahili. Hiyo nayo inasababisha mtu anajiona hathaminiwi, anajiona mpweke. Mpweke nakujaje? Kuna mazingira ambayo labda ushawahi kufiwa na mpendwa wako, so ile hali inakataa kutoka kwenye akili yako, mama, baba. Mimi kwa mfano nimefiwa na babangu na alikuwa rafiki yangu mkubwa. Mpaka leo Kilichonisaidia ni kwa sababu na mahusiano mazuri sana na Roho Mtakatifu. So napiga naye story muda mwingi. Hii inanisaidia kuhisi kama kuna kafara. Sio kuhisi. Hii inanisaidia kufeel faraja. Kufeel ni tofauti na kuhisi, eh? Yaani inasaidia kuwa na faraja fulani. Lakini kwa kipindi nilikuwa najiona mtu fulani napungukiwa. Kwa sababu nimezoea mzee nampigia simu, mzee vipi? Kwema? Unaendeleaje? Uko sawa? Ndio. Mzee vipi? Kwema? Ah, bwana kuna moja mbili tatu. Mzee ananiambia hamna shida, ni hivi na hivi na hivi. So baada ya kukosa sauti yake, nikitaka kuongea na mzee, sina cha kuongea, sina mtu wa kuongea naye. So nini kinatokea? Nakuwa mpweke. Nakuwa mpweke. Na cha ajabu ni kwamba Mungu alivyotuumba, cha kuongea na Asheri, nikiongea na Lawrence, hata kama nimekiongea, nahisi bado kuna mzigo umebaki huku. So kila mtu kila mtu ana nafasi yake moyoni mwako. Ukikosa mtu wa kui cover hiyo nafasi, unakuwa mpweke. Hapo ulipo binti, hata wewe Asheri utengeneze na wewe urafiki mkubwa kiasi gani, bado kuna gap la mtu anayeitwa mume. Mpe kile anachokitaka, mpe hela, mpeleke saluni, mpe company ya kutosha, lakini kuna muda anaona hutoshi. Hapa anakuja kijamaa, hakimpi chochote, lakini anamwambia I love you baby. Ah, basi nafasi imejaa. Nafasi imejaa. Ndio atachukua hela kwa Asheri, atampa I love you baby. Kwa nini? Kuna kigepu fulani amefanyaje? Amekiziba. Kuna watu wengine, kwa mfano kama mimi, ukiniuliza mzee wako alikuwa anakupa hela, mzee wangu alikuwa ananipa hela kihivyo. Ila mzee wangu kuna maneno ya ujasiri alikuwa ananipandia. Yaani mzee alikuwa ananipandia maneno ya ujasiri, najiona mtu mkubwa wakati sina cha maana. Kwanza anashaniponda udogoni vibaya mno, ukubwani sasa unaona nyota sasa inaanza kuwaka nini, akaanza kunitia moyo. Kwa spot picha siku moja mimi na wewe tunasimama kwenye madhabahu moja na kuandalia madhabahu na kuja unahubiri. Ah, nasema ina maana mzee anathamini kiasi hicho. Mara tunaona kwenye mikutano mwa Makasege, hebu fikiria sasa wewe ndio wewe, watu wote wanakusubiria wewe. So ni maneno mzee alikuwa ananipa yale, yananijengea hali fulani. Leo hii hata ukiniambia wewe hayatoshi. Kuna namna mzee akiniambia na feel. So kujihisi mpweke na kutothaminiwa kuna kupelekea mtu kuwa kwenye nini? Kwenye mretemu. So baada ya kukaa kwenye mretemu muda mrefu sasa, nimekuambia kuna kitu unalishwa. Elia alilishwa nini? Mkate na nini? Na maji. Alafu Biblia ikasema akaenda kwa mwendo wa siku 40 kwa nguvu ya mkate. So kuna sehemu lazima ufike. Twende kwenye kitabu sasa cha Wafalme wa Kwanza 19:8 mpaka 19. Inatueleza jambo hapo. Umefika? Ngoja nisome. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote. Ndipo Yezebeli akapeleka Elia mjumbe akasema, miungu anifanye hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, wakati huu kama roho ya mojawapo ya hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema machoni pako kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akaitazama, kumbe pana mkate uliookwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akamwambia, inuka ule, maana safari hii ni kubwa kuliko kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Tunaishia hapo 8. Sasa nisikilize, mlima Horebu kwetu si ni nani sasa? Ni wapi sasa? Baada ya kupita kwenye mretemu kwa muda mrefu, umepita kwenye ukame mwingi, kwenye mateso mengi, kwenye shida nyingi, hofu zimetanda kila kitu. Neno la Mungu likikujia na kukutia moyo, tunategemea tukuone wapi? Horebu yako ni ipi sasa? Nataka mtu aniambie hapa, mtu anayetumia akili kwenye kuelewa mambo. Horebu yako ni ipi sasa hapa? Anayeelewa niambie. Kumbuka mlima Horebu ni mlima wa Bwana, mlima wa Mungu, ambako mishale ya adui haiwezi kufika, mateso hayafiki kule. So wewe leo baada ya kukaa kwenye mretemu kwa muda mrefu, Mungu akisha kulisha neno lake kama hivi na ukalishiba, na ukifika Horebu yako ni ipi sasa? Nani anaweza kajaribu akaniambia Horebu yake ni ipi? Au Horebu unatafsirije? Mlima Horebu kwetu sisi ni wapi? Ushindi. Mtu wa kwanza amesema kwenye ushindi. Kumbuka kila mtu ana mretemu wake. So yale mambo aliyokufanya ukae kwenye mretemu, pengine kwa ni kutaka ndoa, upate ndoa kwa muda mrefu. So siku umeolewa, shela hili hapa, pete nga umevaa namna hiyo, umekaa vizuri pale, unaona watu wamekaa pale, mabibi na mabwana, tayari unaingia honeymoon na mmeo, unasemaje? Sasa nimefika mlima Horebu, yani maana yake nimefika mwisho wa teso langu kwenye eneo hili. So Horebu ni nini? Eneo ambalo Alibakishi ile shida uliyokuwa nayo. So ulikuwa unatafuta kazi, ukishapata kazi, wewe umefika wapi? Horeb. Bado hamjaelewa tu. Ulikuwa mgonjwa, maana yake ulikuwa kwenye mretemu. Baada ya kupona ugonjwa wako, wewe tayari umefika kwenye mlima Horebu, mlima wa Mungu. Sehemu gani? Sehemu ambako mishale ya adui haifiki. So Horebu ni eneo ambalo sasa umefika mwisho, mateso yamekwisha, taabu zimekwisha, shida zimekwisha, maumivu yamekwisha. Ni eneo la kufurahia yale yote ambayo ulikuwa ukiyaomba kwa muda mrefu. So Horebu ni eneo gani? Eneo ambalo unapokea yale yote ambayo ulikuwa unayahitaji kwa muda mrefu. Shida zimepita, taabu zimekwisha, mateso ulikuwa unayapitia yamekwisha. Tunasema sasa nimefika mlima Horebu. Inakukutaje katika mazingira ambayo hujui nini kimetokea, utajikuta unasema hivi, hivi mimi ndio yule ambaye nilikuwa mlo mmoja na namshukuru Mungu kiasi kile, leo hii nakula na sasa tayari uko wapi wewe? Uko Horebu. Unaelewa ndugu yangu bwana Brighton? Horebu ni sehemu ambayo unasema asante Mungu. Hiyo ni nini? Horebu. Elia alienda kwa mwendo usiokuwa wa kawaida kwa sababu ya chakula alicholishwa na malaika mpaka alipofika mlima Horebu, mwisho mateso yake. Kila mtu hapa ana mlima wake. Kila mtu hapa ana mretemo wake. Una mambo unapitia hapo ulipo, magonjwa yamekuandama, shida zimekuandama, mavitu hayaendi, kuna kitu unatamani kitokea kitokee. Wewe uko kwenye mateso sahihi, lakini kuna Horebu yako. Horebu yako ni ipi? Siku ambayo unasema nakushukuru Mungu umenivusha katika pito hili. Nakushukuru Mungu kuniacha gizani. Nakushukuru Mungu umenitoa katikati ya watu ambao walikuwa wananizomea, umenitoa huko. Labda hutaki mateso ya mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, siku umejenga kwako umetulia, unasemaje? Sasa nimefika Horeb. Horeb. Horeb ni wapi? Eneo ambalo kila mmoja anapata pumziko la kudumu. Horeb. Mlima wa Mungu. Mishale ya adui haifiki. Ule unaitwa mlima wa Mungu. So maana yake adui akituma mishale ukikugusa kule, maana yake shida sio wewe sasa, shida ni Mungu hajaweka ulinzi kwenye mlima wake. So huwezi kuingia Yerusalemu mpya alafu eti shida yakapenye humo, haiwezekani. So kuna kiwango cha kufika, ugonjwa hukugusi. Kwa sababu uko wapi? Uko Horeb sasa. Changamoto za ndoa unasikia kwa wenzako, wewe umepona, uko wapi? Uko Horeb. Wewe ulipo, wewe hapo ulipo una mretemu? Wewe una mretemu? Wewe una mretemu? Tunao, wewe una mretemu? Hata mimi nina mretemu wangu. Lakini tumaini letu lote kwa pamoja, siku moja tutapanda mpaka mlima Horeb. The mountain of Horeb, the mountain of God. Hamna tabu pale, hamna magonjwa pale, hamna dhiki pale, hamna matatizo pale. Kila mtu pana pito. Yaani basi nikisema hivi, okay, Mungu amenituma leo ni dini na mambo yenu. Kuna watu kadhaa wataniambia uchumi ndio tatizo. Kuna watu wengine uchumi si shida kwao, ila anataka na yeye aitwe mke wangu. Ndo mretemu wake. Hallelujah. So kwa leo kwenye somo hili la mretemu, kwenye level ya kwanza ya siana, kindergarten, tutaishia hapo. Hii ni level ya kindergarten, lakini kutosha kusonga mbele kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Na ukienda kufundisha mahali hili somo kwa watu ambao wanajielewa, utakuwa umesaidia umati wa watu, kwa sababu watu wengi hapo kwenye nini? Kwenye mretemu. Tungekuwa na kanisa ambalo linajitambua vizuri, tungeingia kwenye maombi hapa ya kuomba mkate, ya kuomba nguvu ya kutubeba mpaka wapi? Horebu. Lakini sasa unaangalia ule mfundisha ameelewa kwa ukubwa huo. So akienda kuomba ataomba kwa ukubwa huo, unagundua hataomba kwa ukubwa huo, kwa sababu hata Jumapili baada ya kuandika notes alifunga akaondoka.